Roho wa Bwana alinipa maelekezo, na ninaomba nisisitize mzigo na matengenezo. Ninaomba hivi vitu uondoke navyo kwa pamoja. Havifanani katika mafundisho, lakini ni ujumbe ambao Roho wa Bwana ameupa nguvu sana katika wiki hii. Amen. Kwa habari ya matengenezo, na leo tutakuwa tuna ibada, kichwa cha somo andika, Bwana kuwatengeneza watu wake. Bwana kuwatengeneza watu wake. Mwanadamu ni mfano wa chombo kinachoharibika na kutengenezwa. Mwanadamu ni mfano wa chombo kinachoharibika na kutengenezwa. Vipo vyombo vinavyoharibika baada ya kuwa vimetengenezwa, halafu anayetengeneza akatengeneza tena chombo kingine. Mwanadamu yupo kwenye sura na mtazamo wa namna hiyo kibiblia. Tunaona maandiko yanaeleza vile ambavyo mwanadamu anaweza akajiharibu na akajitengeneza. Lakini pia tunaona Biblia inaeleza vile mwanadamu anavyoweza akaharibika na akatengenezwa. Hayo ni mambo mawili tofauti. Mwanadamu anaweza akajiharibu na akajitengeneza, lakini mwanadamu anaweza akaharibika na akatengenezwa. Tunapoongea kwa habari ya mwanadamu kujiharibu na kujitengeneza, tunaongelea kwa habari ya mwanadamu kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na huyu mwanadamu akaharibika kwa sababu ameenda kinyume na makusudi ya Mungu. Lakini huyu mwanadamu anaweza akarudi kwa toba, akajitengeneza na akawa mpya kama kwanza. Mungu ametupa nafasi pale tunapojiharibu, ametupa nafasi ya kujitengeneza kupitia toba. Na ndio maana unakuta Daudi ametenda dhambi, anaenda kuomba toba, anajitengeneza ili arudi kwenye mahusiano na Mungu, arudi kuwa mpya kama alivyokuwa mwanzo. Biblia inatambulisha kwamba toba ni kitu cha Mungu kilichowekwa kwa watu wake ili kitumike hicho kuwarahisishia watu kujitengeneza wanapojiharibu. Narudia, toba ni kitu cha Mungu kilichowekwa kwa watu, ambacho Mungu amekiweka kwa watu ili kitumike na watu kujitengeneza wanapotenda dhambi, waingie kwenye chombo cha Mungu kinaitwa toba, halafu watengenezwe kwa kusamehewa dhambi zao. Na hicho chombo ambacho Mungu amekitengeneza, amekitengeneza kwa damu ya mwana kondoo, ambapo mtu akijiharibu anaisogelea damu ya utakaso. Anapojitakasa kwa kuomba toba, anatengenezwa na kuwa chombo kipya. Ipo damu ya utakaso inayomtakasa mtu na akajitengeneza yeye mwenyewe akawa chombo kilicho bora kupitia utakaso. Kwa unapoona ya kwamba umetenda dhambi, unapoona umetenda dhambi, umejiharibu, unayo nafasi ya kurudi kwa Bwana na kuingia kwenye chombo chake kinachoitwa toba, ambapo humo ndani utakutana na damu ya Yesu. Utajitengeneza kwa kuziungama dhambi zako, kwa kuzitubia na kutengeneza mikataba ya kutokurudia tena. Baada ya hapo utapokea neema, utapokea rehema, utatakaswa, utajitengeneza kwa kuomba toba. Halafu Biblia inasema msamaha wa dhambi unaondoa uharibifu. Akusamehe dhambi zako zote, akuponyaye na magonjwa yako yote, aufichae uhai wako mbali na kaburi. Baada ya kuwa umeomba toba. Lakini endapo umeharibiwa, kuharibiwa ni kwamba mifumo yako imeharibika kiasi kwamba hata huna uwezo wa kuweza kusimama na kuitengeneza ile mifumo uliyoiharibu. Mungu anajitambulisha ya kwamba yeye anatengeneza watu wake. Akawa anawashangaa wana wa Israeli, kwa nini wanateseka, imradi yeye yupo kuwatengeneza watu wake. Tutafungua katika kitabu cha Yeremia sura ile ya 18, tutaanza kusoma mstari wa kwanza.
Yeremia sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 6.
Ndiyo.
Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, ondoka ukashuke mpaka nyumba ya mfinyanzi, na huko nitakusikizisha maneno yangu. Basi nikashuka mpaka nyumba ya mfinyanzi, na tazama, alikuwa akifanya kazi yake kwa magurudumu. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine, kama alivyoona vema yule mfinyanzi kukifanya. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, E nyumba ya Israeli, je, siwezi mimi kuwatendea ninyi vile vile kama mfinyanzi huyu alivyotenda? Asema Bwana. Angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo ilivyo nyinyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli.
Angalia, kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, e nyumba ya Israeli. Alikuwa anaongea na taifa la Israeli, anawaambia ya kwamba kama mifumo yenu imeharibika, halafu mnakimbia kwenda kutafuta msaada wa mifumo yenu kutengenezwa. Sijui walitafuta msaada kwa namna gani, lakini kama hawakuweza kumuona Bwana kama ndio msaada, Mungu anawakumbusha Israeli, anawaambia nenda Yeremia, nenda, nataka nikupe ujumbe, nenda shuka pale kwenye nyumba ya mfinyanzi, kamwangalie mfinyanzi. Akakuta mfinyanzi anazungusha lile gurudumu lake, anafinyanga. Kwa wale wanaoelewa mfinyanzi, gurudumu linazunguka hapa, anaanza kuzungusha ule udongo ili utengeneze kile kitu anachokitaka. Halafu ghafla alipofika pale Yeremia akaanza kuangalia, haelewi ni nini Mungu anataka kusema naye. Akafika anaangalia namna hii, akaona yule mfinyanzi anazungusha lile gurudumu, analifinyanga, alafu ghafla lile gurudumu lilivyosimama chombo kikaanguka. Kilipoanguka yule mfinyanzi akaamua kukusanya ule udongo, akaweka tena kwenye gurudumu, akaanza kuchonga chombo kingine tofauti na kile. Halafu mara baada ya lile tukio kuonekana mbele ya Yeremia, Mungu akamchukua Yeremia akamwambia, kaa pembeni nikupe ujumbe juu ya Israeli. Akasema, umeona jinsi ule mfinyanzi alivyokuwa akifinyanga vyombo vyake, nini kilitokea? Akasema alivyokuwa akifinyanga ule udongo uliharibika, halafu baada ya hapo akatengeneza udongo kwenye chombo kingine tena, akaanza kuumba tena kitu kingine. Akasema, kawaambie taifa la Israeli ndivyo nilivyo mimi mbele zao, wajapoharibiwa, mifumo yao ijapoharibiwa, mimi nipo tayari kuwatengeneza tena, kama yule mfinyanzi alivyoweza kutengeneza chombo kipya katika udongo ule ule, na mimi wana wa Israeli nimewatengeneza kama udongo, na mimi ndio mfinyanzi, nitawatengeneza tena kwa upya. Leteni hoja zenye nguvu, ni mahali gani pameharibika?
Mimi nitawatengeneza kwa upya. Leteni hoja zenye nguvu, ni mifumo gani imeharibiwa, mimi nitaitengeneza tena kwa upya. Nini maana yake? Mungu anataka watu mahali ambapo mifumo yao imeharibika kiasi kwamba hawana hata tumaini la kwamba wataweza kuitengeneza tena hiyo mifumo. Nenda mbele za Bwana, wakilisha mfumo wako, mwambie Bwana, wewe ni mfinyanzi. Ule mfumo wa kiuchumi ulioharibika unaweza kuutengeneza tena. Wewe ni mfinyanzi, ule mfumo wa kimahusiano ulioharibika ndani yangu unaweza ukautengeneza tena. Wewe ni Mungu, unaweza kutengeneza mifumo ya kiafya ndani ya mwili wangu. Sikia nikwambie, kila ambacho unadhani ya kwamba kimeharibika kwenye mifumo yako, Mungu anaenda kukitengeneza leo.
Amen.
Yategemeana vile ulivyolipokea hili neno, kuona kama ni la kwako. Kama umelipokea leo, Bwana anaenda kukufinyanga kwa upya.
Amen.
Ni kitu gani ambacho kimeharibika kwenye mifumo yako? Ni jambo gani limeharibika kwenye mifumo yako? Bwana anaenda kukutengeneza tena upya.
Amen.
Leo ni maombi na ni mfungo wa matengenezo. Najua kabisa umekaa na mtu mmevaa nguo zinafanana, lakini mifumo yenu ilivyoharibika haifanani. Mwingine umeharibika mfumo huu na mwingine umeharibika mfumo ule. Lakini siku ya leo Mungu anatuambia yeye ni kama mfinyanzi, ujapoharibika anaenda kukutengeneza upya.
Amen.
Kuna vitu lazima viambatane na ujumbe huu, lazima uambatane na imani ya kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo. Wewe unaamini ya kwamba leo mfumo unaenda kutengenezwa tena kwa upya?
Amen.
Kama unaamini ya kwamba mfumo unatengenezwa tena kwa upya, nyosha mkono wako namna hii. Unaamini ya kwamba mfumo unaenda kutengenezwa tena kwa upya? Unaamini ya kwamba kuna jambo jipya Mungu anaenda kulitengeneza?
Amen.
Unaamini ya kwamba kuna jambo jipya ya kwamba Bwana anaenda kulifanya upya leo?
Amen.
Unaweza ukatengeneza kiu ndani yako ya kupokea jioni ya leo.
Amen.
Unaamini ya kwamba Bwana anaenda kufanya upya mahali palipobomoka? Unaamini hiyo?
Amen.
Unaamini ya kwamba Mungu anaenda kutengeneza accounts zako vizuri?
Amen.
Anaenda kutengeneza biashara yako tena kwa upya.
Amen.
Anaenda kutengeneza afya iliyokufa tena.
Amen.
Anaenda kurejesha amani iliyopotea kwenye maisha yako.
Amen.
Unajua ya kwamba Bwana anaenda kuiondoa hofu iliyokushikilia. Unajua ya kwamba dakika chache Bwana anaenda kutengeneza kwa upya.
Amen.
Unaamini hilo?
Amen.
Nataka usimame kwa miguu yako. Sijajua ni mahali gani, lakini wewe unajua mahali ambapo Bwana unataka ingilie kati. Sikia nikwambie, sio mchungaji anayemkaribisha Yesu kwenye maisha yako. Hapana. Ni wewe ndio unayemkaribisha Yesu. Mchungaji yuko upande wa Yesu kuja kutumika kukuhudumia wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sio mchungaji ndiye anayemkaribisha Yesu kwenye mifumo yako. Ni wewe ndio unamwambia Bwana Yesu, ninakuhitaji wewe. Halafu Yesu anatumia watumishi wake kuja kukuhudumia. Lakini nini maana yake? Lazima itangulie sauti ya mtu mwenye uhitaji. Kabla haujaenda kuhudumiwa, lazima ujue kutengeneza uhitaji. Haleluya.
Amen.
Huu sio wakati wa kuwaza vitu vingine. Ukiona unawaza mambo mengine umeibiwa. Huu ni wakati wa kuwaza nyakati zinazokuja, kwa sababu nitapita kwa dakika chache. Nitapita kwa dakika chache nikikuhudumia. Lakini kumbuka, shauku yako na uhitaji wako lazima upeleke kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Mimi nikija sina ajenda binafsi. Ninakuja kuyakamilisha yale kama mtumishi wa Bwana ambaye wewe umemwomba Bwana. Mimi sina ajenda binafsi. Ninakuja kuyatimiza mapenzi ya Mungu kama mtumishi niliyetumwa. Lakini lazima wewe ndio uanze kumlilia Bwana. Umwambie, mkaribishe Bwana kwenye mifumo yako. Sikia nikwambie, ni lazima tutengeneze kizazi cha watu wenye mawasiliano na Mungu.
Amen.
Ambao wanaenda mbele za Bwana kumwambia Mungu haja za mioyo yao.
Amen.
Mimi sijajua ni mifumo gani imeharibiwa. Kama ni mifumo ya kiuchumi, mwambie Bwana mifumo ya kiuchumi imeharibiwa. Kama ni mifumo ya kiafya, mwambie Bwana mifumo ya kiafya imeharibiwa. Kama ni mifumo ambayo unaona kabisa kwamba hii mifumo Ninahitaji matengenezo siku ya leo. Unahitaji matengenezo. Unahitaji matengenezo. Unahitaji kutengenezwa. Hiyo mifumo unahitaji kutengenezwa. Nataka mtu mmoja atengeneze kiu ndani yake. Desire. Shauku. Ni mahali gani umechoka? Ni mahali gani unahitaji matengenezo? Mahali unapohitaji matengenezo. Tunamhitaji Bwana katika kona mbalimbali, lakini Bwana anaenda kuwatengeneza watu wake walioliitia jina lake. Ni mahali gani unahitaji matengenezo? Unahitaji matengenezo. Yeye ni mfinyanzi, anataka kufinyanga jioni ya leo. Leo kuna upako mkubwa wa matengenezo. Upako wa matengenezo. Endelea, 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 endelea kwanza, endelea kwanza. Mwambie Mungu ni mahali gani. Kama utakosa mahali pa kumwambia Mungu apite, basi hatapita. Lazima ndani ya moyo wako kwa kuna shauku. Kwa kuna shauku. Shauku. Mahali unapotamani Bwana leo kutengeneza. Ni matengenezo, ni matengenezo. Bwana anaangalia mioyo iliyomiminwa mbele zake kwa ajili ya kuhitaji kutengenezwa. Hana akamwendea Bwana akamwambia Bwana, usidhani ya kwamba nimelewa kwa mvinyo, nimebubujika ndani yangu, nimeumimina moyo wangu, nahitaji matengenezo, ninahitaji mtoto, ninahitaji uzao, ninahitaji kuona na mimi nimezaa. Hana alimimina moyo wake kwa Bwana. Mimi sijajua wewe utamimina moyo wako kwenye kona gani, lakini kuna kitu kinatakiwa kianzie kwako. Kuna kitu ambacho unatakiwa ukianzishe wewe. Kabla ya Mungu kwenda kufanya, lazima umimine moyo wako, umwambie Bwana ni kona ipi unatamani afanye matengenezo leo. Endelea, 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 endelea. Wakati huo nenda moja kwa moja kwenye sehemu yako uliyohifadhi sadaka yako kwa Bwana siku ya leo. Unaibeba hiyo sadaka, unaendelea kuisemesha, unaiambia kupitia sadaka hii nahitaji matengenezo, nahitaji matengenezo. Sadaka ya matengenezo, sadaka ya matengenezo. Kuna mahali unataka Bwana kutengeneze. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Isemeshe, isemeshe, isemeshe sadaka yako. Usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako. Ni wewe na Bwana, ni wewe na Bwana tu. Ni wewe na Bwana tu. Isemeshe hiyo sadaka yako. Omba Bwana, akiangalia hiyo sadaka, achilie matengenezo. Yeye ni Mungu mwema na mwaminifu sana. Yeye ni Mungu mwema na mwaminifu sana. Hiyo sadaka yako ungetamani Mungu akufanyie nini? Ungetamani kona gani Bwana apite jioni ya leo? Isemeshe hiyo sadaka yako. Iambie sadaka yako. Endelea kumwamini Bwana kwenye sadaka uliyoshikilia. Endelea kumwamini Bwana kwenye hiyo sadaka yako uliyoshika. Yes Lord. Yes Lord. Endelea kumwamini Mungu kwenye hiyo sadaka. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, watoto wako wameshika sadaka za matengenezo. Mungu aliye hai, kila mmoja aliyeshika sadaka amehitaji wewe Mungu mtengeneze. Ninaomba Roho Bwana matengenezo, matengenezo. Unapoiangalia sadaka ya watoto wako hao, Baba, ninaomba yale matengenezo na ule upako ulioachilia leo wa matengenezo. Wapo watoto wako mahali hapa ambao wanahitaji kutengenezwa kwenye mifumo ya kiroho. Hawawezi kuomba, hawawezi kufunga, hawawezi kutafakari neno wala kulisoma neno. Baba, ninaomba unapoitazama hiyo sadaka, roho ya matengenezo ingie. Roho ya matengenezo. Roho Mtakatifu, wewe ndio unayetengeneza. Yes Lord.
Baba, ninaomba sadaka unapoiangalia, yapo matengenezo ya kiuchumi, watoto wako wangetamani uingie utengeneze mifumo ya kifedha, namna fedha zinaingia na vile ambavyo zinatumika. Baba, ninaomba unapoitazama hiyo sadaka, achilia matengenezo kwenye uchumi wa watoto wako katika jina la Yesu. Baba, wapo watoto wako wana changamoto kwenye afya, wangetamani kupitia sadaka. Mungu aliye hai, unapoitazama sadaka hiyo, tengeneza mifumo ya kiafya. Yes Lord. Watoto wako wanapitia changamoto za kukosa amani, wanakosa amani, hamna amani, hamna furaha, halipo tumaini jipya. Lakini Mungu, unapoiangalia sadaka, rejesha mifumo ya amani kwa watoto wako leo katika jina la Yesu. Baba, asante. Yes Lord. Sogea kimya kimya, toa sadaka yako. Endelea kumsihi Mungu mahali unapotaka matengenezo. Yes Lord. Njoo toa sadaka yako huku unaendelea kumwomba Mungu matengenezo.
Bwana kamwambia Yeremia,
Toa sadaka yako huku unamwomba Mungu matengenezo. Yes Lord. Yes Lord.
nenda kwa mfinyanzi na kifinyanga chombo kilichoharibika, na kifinyanga tena vile apendavyo yeye.
Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord.
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi.
Yes Lord. Kama ndani yako kuna jambo unataka Mungu akutengeneze leo, nataka uchukue hatua ya imani, njoo hapa mbele. Unatamani Mungu akutengeneze leo, chukua hatua ya imani, kimbia hapa mbele. Kuna kitu ambacho Mungu ananionyesha ya kwamba kila aliyesogea hapa mbele, Mungu ataanza kutengeneza kwanza mifumo ya kiroho, kwa maana ya kiibada.
Amen.
Kwa sababu kuna mahali Mungu anataka kuanzia, mahali pa kuanzia. Kabla hajaenda kutengeneza uchumi wako, ataanza kutengeneza ibada. Kila mmoja amekuja na mahali anapotaka kutengenezwa, lakini swala la kiibada, kila aliyekuja atatengenezwa. Kuna mahali Mungu anataka kila mtu amwabudu yeye katika roho na kweli. Hilo ni la Mungu. La kwangu mimi naloliomba kwa Mungu kwa ajili yako leo ni mzigo. Bwana akupe mzigo wa kushughulika na mambo yako. Bwana akupe mzigo wa kushughulika na mambo yanayokuzunguka. Ikiwa ni swala fulani, Bwana aachilie mzigo ndani yako. Usije ukawa unaomba swala kubwa kwa udogo. Na kuandaa katika roho uelewe ni nini kinatokea baada ya wewe kuondoka mahali hapa. Imradi umekuja mbele, umeruhusu upako wa matengenezo. Kila mmoja analo la kwake. Mungu ni roho. Anajua unachokihitaji kwa sababu umeshajisemesha huko ndani. Nitakapopita kuweka mkono kwa kila mtu mahali hapa, utapokea sawa sawa na ulivyojisemesha ndani yako. Utapokea na complimentary ya vitu vingine ambavyo haujaviomba, lakini Bwana atakupa, kwa sababu Mungu huwa anatoa package. Kama vile kwa Suleiman alimpa hekima na utajiri, na wewe kuna package Mungu anaenda kukupa leo unapoondoka mahali hapa. Bwana anaiangalia kiu, kiu ya moyo wako, kiu ya moyo wako. Sema, Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana kwa neema inayozidi. Roho Mtakatifu, asante kwa rehema na neema. Unajua ninahitaji matengenezo.
Ndani ya moyo wangu ninayo imani ya kwamba leo nakuwa kiumbe kipya, ya kwamba leo nakuwa mtu mwingine. Ninapokea matengenezo, matengenezo, matengenezo. Nahitaji kutengenezwa, nahitaji kutengenezwa. Anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Mwambie Bwana mahali unapotaka kutengeneze, mwambie Bwana, kwenye uchumi wangu, kwenye afya yangu, kwenye roho yangu ninahitaji matengenezo, nahitaji matengenezo, ninahitaji kutengenezwa, ninahitaji kutengenezwa. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Endelea na mimi napita, na mimi napita, na mimi napita. Kuna matengenezo Bwana anayafanya, matengenezo. Kuna matengenezo Bwana anayafanya.